Ya kutetea wananchi.
Yalikuwa ni mahojiano hapo jana kwenye Kioo cha Hoja ambapo alitufafanulia baadhi ya maombi ambayo amewasilisha mahakamani dhidi ya kupitishwa kwa sheria hiyo ambayo sasa imeanza kutekelezwa. Tutakuletea mengi zaidi kwenye taarifa zetu za mwendo wa saa 3. Wengineko, maafisa wakuu serikalini wakiwemo rais, naibu wa rais, makatibu wa baraza la mawaziri na wabunge wamepangiwa kupandishwa mshahara wa asilimia 14 kwa kipindi cha miaka 2 ijayo kuanzia mwezi ujao katika uhakiki unaopendekezwa na tume ya kubaini mishahara SRC. Kwa mujibu wa waraka wa SRC, mshahara wa Rais Ruto utaongezeka kutoka shilingi milioni 1.4 na za sasa au tuseme milioni 1,443,750 za sasa hadi shilingi milioni 1,546 546,875, huku ile ya naibu rais Gachagua ikipanda kutoka milioni 1,227,188 hadi shilingi milioni 1,367,438 kuanzia tarehe 1 Julai mwaka 2023. Na kama mwandishi wetu wa masuala ya siasa Chris Thairu anavyoripoti, mabadiliko hayo pia yanahusisha posho na manufaa kwa maafisa wa serikali kama vile mikopo ya magari na nyumba, pensheni na bima vile vile ya matibabu na hospitali.
Saa chache tu kabla ya sheria inayozua utata ya fedha na ambayo ilitiwa saini na Rais William Ruto na kuwa sheria ambayo itaona nyongeza ya kodi kutoka mafuta, kodi ya nyumba hadi ushuru wa mshahara, inayolazimu Wakenya kuchimba zaidi mifukoni ili kujikimu kimaisha. Tume ya kubaini mishahara ya wafanyakazi wa serikali SRC bila kupoteza muda na kwa haraka imependekeza nyongeza ya mishahara kwa maafisa wa serikali wakiwemo rais, naibu wa rais, wabunge na wajumbe wa bunge la kaunti ili kuokoa kutokana na athari za kupanda kwa gharama ya maisha. Kulingana na pendekezo la SRC, mshahara wa mwezi wa Rais William Ruto utapanda kwa asilimia 7.1 kuanzia Julai mwaka 2023 hadi shilingi milioni 1.5 kutoka shilingi milioni 1.4. Kwa upande wake, mshahara wa mwezi wa naibu rais Rigathi Gachagua utapanda hadi shilingi milioni 1.3 kutoka kwa shilingi milioni 1.2 kabla ya kufika milioni 1.4 ifikapo mwaka ujao. Kwa upande wa mawaziri, mshahara wao unatarajiwa kupanda hadi shilingi milioni 1.050,000 kwa mwezi kuanzia tarehe 1 Julai mwaka 2023 kutoka shilingi 900,000. Wabunge wakiwemo maseneta watapata shilingi 700,000. Hata hivyo, marupurupu yao bado yatabaki shilingi 120,000. Wajumbe wa bunge la kaunti watapata shilingi 160,000 kutoka shilingi 140,000. Maafisa wengine wa serikali watakaopata nyongeza ya mishahara ni makatibu wakuu, jaji mkuu, naibu jaji mkuu, mkaguzi mkuu, majaji, mkurugenzi wa mashtaka, inspekta mkuu wa polisi na wanachama wa tume huru. Hoja hii inatarajiwa kupanua zaidi mgao wa mshahara wa nchi ulioko shilingi bilioni 500. Katika ripoti yake ikihusiana na kipindi hicho, SRC ilibaini ongezeko linaloendelea la mishahara linazuia serikali kuanzisha miradi mbalimbali nchini. Hatua hii ya SRC inawadia siku chache tu kabla ya muungano wa Azimio kuanzisha maandamano kote nchini wakilalamikia ongezeko la gharama ya maisha.
Tumeliwaambia punda imechoka, tuliambia chuma imechoka, wamekataa, wamezidi kuweka mzigo juu ya punda. Sasa punda itawapiga teke, punda itapiga teke sasa.
Wakenya, hii ni wakati wa kufagia nyumba iko chafu. Tufagie, Zakayo ashuke, nchi yetu irudi kwa mikono yetu. Na kwa hivyo leo hii hatumuulizi Zakayo ashuke, tutamsukisha sisi wenyewe.
Hatua hiyo inajiri huku gharama ya maisha yakipanda kwa mwananchi wa kawaida ambaye atagharamia nyongeza hizo kwa ushuru atakaotozwa. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Huo.